Lakini sambamba na hilo, wako wahusika katika tukio hili ambao walifanikiwa kukimbia. Mimi kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza na wenzetu ambao tunashirikiana nao katika uchunguzi wa jambo hili, natoa rai kwao wajisalimishe kwa jeshi la polisi mara moja kabla ya saa 12 jioni. Hatutaki kuingia katika shida ya kuanza kuwatafuta, kwa sababu walioshiriki hilo tukio wanaanza kufahamika kadri uchunguzi unavyoendelea. Wasitupe gharama za kuwatafuta, wajisalimishe katika kituo cha polisi wenyewe. Magari waliotumia na mitumbwi iliyotumika kwenye biashara ambayo ni haramu. Yaani lazima wakamatwe wote. Mimi siwezi kutoka ofisini nije hapa hapa mtu asikamatwe. Wewe kakwambia nani? Yaani wapigie wapeni simu.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza limefanikiwa kukamata shehena ya magunia yenye vifungashio vya plastiki vilivyopigwa marufuku na serikali zaidi ya milioni 11 vikiwemo vipodozi katika hoteli ya Royal Sunset Beach iliyoko maeneo ya Luchelele jijini Mwanza.
Hivi ni baadhi ya vielelezo ambavyo tumeweza kuvikamata. Hii ni mfano tu wa kwenye yale maboksi matano kuna haya mafuta, hizi ni cream ambazo zimepigwa marufuku. Kwa hiyo kuna maboksi matano yakiwa na cream ya aina hii na aina nyingine, lakini na aina nyingine kama hizi zimefungwa katika maboksi matano. Lakini pia
Kwa mujibu wa polisi, imeweka bayana ushiriki wa raia wema bila shaka ndio ulifanikisha kukamata shehena hii kufuatia taarifa zilizodhihirisha wasiwasi zilitolewa majira ya saa 9 usiku wa kuamkia Jumanne, na hivyo hatua kuchukuliwa upesi na askari polisi waliokuwa doria. Inaelezwa majira ya usiku shehena hii ilionekana ikishushwa kutoka katika mwalo wa Luchelele na kuhifadhiwa katika hoteli ya Royal Sunset Beach iliyo pembezoni mwa fukwe za Ziwa Victoria.
wananchi ambao wamepata elimu ya kutosha ya kushirikisha ushirikishwaji wa jamii katika kuzuia uhalifu, mara moja walitoa taarifa hizo kwa jeshi la polisi na hatimaye askari wetu waliokuwa doria waliweza kufika eneo hili haraka. Baada ya kufika eneo hili ambalo ni hoteli ya Royal Sunset Beach ambayo iko katika ufukwe wa Ziwa Victoria, wilaya Nyamagana, katika eneo la Luchelele, waliweza kukuta meli, boti hizo ambazo zilishusha mzigo, mitumbwi ikiwa imeshaondoka katika eneo la tukio. Lakini katika kufuatilia walibaini kwamba kuna mizigo ambayo tayari ilikuwa imeshahifadhiwa katika mojawapo ya vyumba vya hoteli hii. Baada ya kufanya ufuatiliaji walibaini kwamba kuna mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku na serikali. Lakini walibaini kwamba kuna vipodozi ambavyo pia vimepigwa marufuku kutumiwa na binadamu. Katika upekuzi kwenye jengo hili la hoteli ya Royal Sunset Beach tuliweza kupata magunia 80 yakiwa na mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku na serikali kwa sababu ya uchafuzi wake wa mazingira.
Hata hivyo, watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi kufuatia tukio hilo.
Katika eneo la tukio, askari wetu pamoja na wananchi waliweza kuwatia mbaroni watu wafuatao. Wa kwanza ni mlinzi wa hoteli hii ambaye anaitwa Bahati John, umri wake ni miaka 35, mlinzi wa hoteli hii lakini mkazi wa eneo la Luchelele. Wa pili anaitwa Rajabu Salum, yeye ni mfanyabiashara ana miaka 44, Huyu biashara zake anafanyia Dar es Salaam, eneo linaitwa Mbezi Luis. Watatu ni Bileke Suwed, mfanyabiashara ana umri wa miaka 38, huyu ni mkazi wa Usagara katika jiji la Mwanza. Sasa hawa wameshikiliwa kufuatia tukio hilo, na jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na watu waliohusika na usafirishaji wa mizigo hii na kuileta hapa na mitumbwi iliyohusika, kuwabaini wote na kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, uchunguzi wetu tunaofanya pamoja na taasisi mbalimbali za serikali zinazohusika na udhibiti wa biashara hizi, wakiwepo wenzetu wa NEMC ambao tayari wako hapa, tunashirikiana kwa pamoja katika kudhibiti uhalifu huu wa aina hii. Lakini kufuatia tukio hili, kwanza kabisa nichukue nafasi kuwapongeza sana wananchi wa kata hii ya Luchelele na viongozi wote wa eneo hili kwa kuelewa kauli mbiu ya jeshi la polisi ya ushirikishwaji wa jamii katika kuzuia uhalifu. Nawapongeza sana.
Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira NEMC linadhani kupenya vifungashio hivyo vya plastiki vyenye katazo ni hali ya wasiwasi kwa uhifadhi wa mazingira.
Kama mnavyoona mbele yetu tuna shehena ya mifuko ya plastiki ambayo kwa mujibu wa sheria ya mazingira na kanuni inayosimamia katazo la mifuko ya plastiki, mifuko hii imekatazwa kutumika nchini kutokana na kwamba hii mifuko haiozi. Ukiitumia ukiitupa kwenye mazingira haiozi. Hapa nyuma yetu tuna magunia 80 ambayo kila gunia lina katoni 7 na kila katoni ina jumla ya mifuko kama pakiti 100 ambayo kila pakiti ina mifuko 200. Kwa hiyo ukizidisha kuna jumla ya mifuko milioni 11,200,000 hapa nyuma yetu. Sasa hebu jaribu kufikiria mifuko umeichana chana ukaitupa kwenye mazingira mifuko milioni 11,200,000. Alafu anza kufikiria picha itakuwaje. Na hii mifuko hii ikiingizwa nchini inaenda kwenye maeneo mbalimbali. Sio Mwanza peke yake. Inawezekana Mwanza ni sehemu ya kuingilia nchini. Halafu inasambaa kwenda mikoa mbalimbali mpaka Dar es Salaam, wapi wapi. Kwa unakuta nchi yetu sasa inageuka kuwa dampo. Nitoe kwanza shukrani zangu za dhati kwa vyombo vya ulinzi na usalama, specifically jeshi la polisi, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa wenzetu wa kazi wa Luchelele pamoja na viongozi wetu wa eneo hili kwa jitihada za kufanikisha hili. Niseme pia bila ushirikiano wa wananchi na vyombo vya serikali, vita hii haiwezi kukoma. Kwa sababu sisi inaonekana sasa tumekuwa ni sehemu, tumekuwa ni kama dampo la kuja kutupia hizi takataka. Lakini madhara yake kwenye mazingira ni makubwa sana. Mifuko hii tukiitumia, mwisho wa siku mvua ikinyesha inazoa yote, inarudisha wapi? Ziwani. Huko ziwani ndo kuna mazalia ya samaki, kuna viumbe hai mbalimbali. Na mwisho wa siku tunaanza kulalamika samaki zimepanda bei. Kumbe tumeingiza mifuko ambayo yenyewe imeenda kuharibu mazalia ya samaki, na mwisho wa siku samaki kuzaliana kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo nitoe wito tena, serikali tuko macho muda wote, usije ukajiona kwamba umefichama. Hebu liangalie hili eneo. Sidhani kwa katika akili ya kawaida unaweza kadhani kwamba biashara inaweza kufanyika hapa. Lakini kama tunavyosema, serikali ina mkono mrefu.
Jicho la wananchi, hatua ya kukamatwa kwa shehena hiyo ni hali ya kutia moyo haswa kwa utimilifu wa ulinzi.
Binafsi mimi nimesikitishwa sana na tukio hili ambalo kwa ujumla jamii yangu walihofia sana kwa sababu hawakujua ni vitu gani ambavyo vinasafirishwa. Lakini yote kwa yote, sisi tumeshukuru sana kwa nguvu ambazo jeshi la polisi wameweza kuzitoa na ushirikiano ambao wameweza kutoa. Watuhumiwa tayari wengine tuko nao hapa na wengine kama kamanda wa polisi wa mkoa wetu wa Mwanza alivyoelekeza, naamini wataenda kujisalimisha. Lengo ni kuhakikisha sisi kama jamii tunatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuwapa taarifa ambazo zinaashiria kwamba hazina usalama wowote, kwa sababu sisi kama jamii tusipofanya kazi kwa ushirikiano na jeshi la polisi ni vigumu kujua kuna mambo gani yanafanyika kwenye jamii zetu. Ona leo tumekutana na kisa hiki, tumefikisha taarifa kwa jeshi la polisi na wamefika mara moja.
Kama ninyi ambavyo mnashuhudia.
Naitwa Mektilida Buzwigili Mikaeli, ni mkazi wa Luchelele, ni mjumbe wa mwenyekiti serikali ya mtaa. Tulivyoona hiki kitu hatukufurahi na wala hatujajisikia amani, tuliogopa sana, tukahisi kwamba haya mambo sio mazuri, tunaweza tukavamiwa. Basi ngoja tufikishe taarifa kwenye uongozi husika. Ndio tukawa tumefikisha taarifa kwenye uongozi husika, ndio kuja kutusaidia mpaka sasa hivi. Uongozi husika tuko nao mpaka sasa.
Hii ni News Update Media.